Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767118822 au 0763735360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi. Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kanda ya Nyanda za Juu Kusini imekutana na wadau mbalimbali jijini Mbeya, wakiwemo maafisa afya na maafisa lishe wa mikoa hiyo kwa lengo la kuwapatia elimu namna ya kuongeza udhibiti wa madini joto katika chumvi. Akizungumza katika mkutano maalum uliowakutanisha wadau hao kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, meneja wa mamlaka ya chakula na dawa kanda hiyo Rodney Anananga amesema.
Leo tuna mkutano na wadau wetu wakubwa katika swala la udhibiti wa madini joto katika chumvi. Mamlaka ya Chakula na Dawa katika kazi zake za msingi kwa mujibu wa sheria ya chakula, dawa, vipodozi ya sura 219, tunafanya kazi mojawapo ya ufuatiliaji wa bidhaa katika soko, na moja ya bidhaa kubwa tunayoifuatilia kwa mujibu wa sheria ni chumvi ambazo tunazitumia katika maisha yetu ya kila siku. Kwa mujibu wa sheria, chumvi hizi zinatakiwa ziwe zina madini joto katika viwango ambavyo vinaruhusiwa. Kwa hiyo chumvi yoyote ambayo haina madini joto ya kutosheleza haitakiwi kuwepo. Kwa hiyo tuna mkutano huu hapa na maafisa afya wa mkoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia wako wasimamizi wa vituo hivi ambazo ni maabara ndogo katika hospitali zetu zote za mkoa katika Nyanda za Juu Kusini, lakini pia tunao wapimaji wako hapa ambao wanahusika kupima hizi chumvi katika hizi maabara. Wako pia maafisa lishe katika mikoa ambao pia tuko nao hapa, lakini pia na wakufunzi mbalimbali wa Mamlaka ya Chakula na Dawa. Lengo kubwa la kuwaita ni kwanza kuendelea kuwaelimisha na kuwafunza namna ya kuongeza udhibiti katika chumvi. Tumekuwa na changamoto kadhaa hasa kwa wale ambao wanaingiza chumvi nchini au wenye viwanda ambavyo viko ndani ya nchi yetu, lakini wakati mwingine hata hao wauzaji na wasambazaji kusambaza chumvi ambayo wakati mwingine haitimizi viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tumeamua kuboresha mfumo huu ndani ya serikali zaidi katika vituo hivi. Kwanza halmashauri zenyewe ziongeze kuchukua sampuli kwa hao wadau ambao tunawasimamia, manake maduka yote yanauza sampuli. Saa nyingine chumvi zinachukuliwa kwa watoto wanafunzi waliko mashuleni wakachukue kwa wazazi wao. Lengo kubwa tuangalie, je, zina madini joto? Kwa sababu yako madhara kadhaa ya kiafya ambayo yanaweza katokea kwa kutokutumia chumvi ambayo ina madini joto. Na chumvi hii tunayozungumzia ni chumvi ambayo wanatumia wanadamu na wana chumvi ambayo inatumiwa na mifugo. Kwa hiyo chumvi yote kwa mujibu wa sheria inatakiwa iwe na madini joto. Tunaamini kabisa kwamba baada ya mafunzo haya basi vituo vyetu vyote vitakwenda kuboreshwa kwa kuwa na sampuli nyingi zaidi, kwa sababu tuna chumvi nyingi zinazoingia nchini, tuna chumvi zinazozalishwa ndani ya nchi, zote hizi zinatakiwa zikidhi vigezo vile vile. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tunaamini kaguzi zitaimarika kwenye mikoa, kwenye halmashauri, lakini pia hata upimaji wa sampuli utaongezeka, na hii itatuletea kusudi letu kubwa la kulinda afya ya Tanzania.
Na hawa ni baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kutoka katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wakielezea umuhimu wa udhibiti wa madini joto katika chumvi.
Naitwa William Seneda, ni afisa wa mamlaka ya chakula na dawa, ila profession ni afisa afya, nasimamia shirika TFDA kwa mkoa wa Njombe. Nikianza na changamoto ya matumizi ya chumvi ya asili katika mkoa wa Njombe, hii changamoto ipo na imejitokeza sana, kwa maana ya kwamba tunapokea chumvi ya asili kutoka eneo la wilaya ya Wanging'ombe, ambako wachimbaji wadogo wadogo wamekuwa wakizalisha chumvi hii, lakini chumvi hii inapokuja kupimwa, inapoletwa kwenye maabara zetu, inapokuja kuipima tunakuta ina kiwango kidogo sana cha madini joto ambayo hainakuwa haistahili kiafya, maana kwa watumiaji walaji wale. Sasa changamoto hii tumekuwa tukipambana mara kwa mara kwa kuwasiliana na wataalamu wenzetu walioko katika halmashauri husika, kujaribu kutoa elimu kwa wale wazalishaji namna gani ya kuweza kuongeza thamani katika chumvi hiyo, kwa maana ya kuongezea madini joto katika chumvi hiyo, lakini pia kutoa elimu kwa wale wanaokwenda kununua chumvi hizo kuhakikisha chumvi inayonunuliwa ni salama na ina madini joto. Na pia mbali na kutoa maelekezo kwa wenzetu walio katika halmashauri husika, Pia tumekuwa tukiendelea na kaguzi mbalimbali kwenye chumvi hiyo. Maana tukikuta chumvi haina madini joto tunakuwa tunaizuia, lakini kuwapa elimu wale wanaouza. Kuna athari nyingi. Mojawapo ya athari ya kutumia chumvi ambayo haina madini joto, unaweza ukamzaa mtoto mwenye mtindio ubongo. Lakini pia athari ya pili, unaweza kwa mama wale wajawazito, mimba inaweza ikaharibika, tunasema abortion, ukashangaa tu mimba inatoka. Lakini pia unaweza ukamzaa mtoto mbaye mwenye eza ni ulemavu, sawa. Lakini kitu kingine watoto kimfano wakiwa wametumia, kuna swala la mtindio ubongo, mama mimba kuharibika, au wakati mwingine ye mwenyewe kuwa anapata degedege, hasa kwa watoto wale wanaokuja kuzaliwa. Ushauri wangu ni kwamba wajaribu kununua chumvi ambayo tayari ina madini joto. Wanapokwenda madukani, wahakikishe wanaulizia chumvi hii tayari ina madini joto. Hii ni mojawapo ya elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, lakini pia hata mikutano hii ya kijamii, kuhakikisha wananchi wananunua chumvi iliyo na madini joto.
Tunapotaka kuangalia sasa swala la madini joto kwenye chumvi, kuna mambo mengi ya kuangalia. Kwanza ni kule ambako tunaanzia wilayani, kule ambako nakusanya takwimu, kwa maana ya kwamba afisa afya na afisa lishe wanatakiwa washirikiane kukusanya takwimu ili tuweze kujua kiwango cha chumvi ambayo inatumika kwenye jamii kina madini joto kwa kiwango gani. Sasa mara nyingi kumekuwa kuna ushirikiano hafifu kwa afisa afya na afisa lishe, kwa sababu afisa afya wakati mwingine anapokusanya takwimu inawezekana asiwe na akapunguza kidogo ushirikiano na afisa lishe, na afisa lishe anapokuwa anakusanya takwimu na yeye anakuwa hana ushirikiano mzuri kidogo na afisa afya. Sasa hii inapelekea kuwa na takwimu kinzani. Kwa hiyo afisa afya anaweza kapeleka takwimu za madini joto kwenye chumvi kwa kiwango kikubwa au kidogo, na afisa lishe akapeleka kwa kiwango tofauti, lakini zote zinatoka kwenye halmashauri moja. Lakini laiti wangalikuwa wote kwa pamoja wanakusanya takwimu, manake wangeweza kutoa jibu la kiwango cha madini joto kwenye chumvi kinachofanana kwa wote wawili.
Na hili ndilo lengo la mafunzo hayo kwa wadau wa Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini.
Mimi naitwa Coleta Sarimbo, natokea TFDA makao makuu. Lengo kubwa la kikao hiki cha leo ni kukaa na wapimaji wetu ambao wako kutoka mikoa mbalimbali, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ili angalau kuwasikia wao wanasemaje katika hii harakati ya kupima chumvi. Je, wanapima vizuri inavyotakiwa? Je, wanapata sample za kutosha? Na kama hawapimi, nini tatizo? Ili tuweze kusikiliza kutoka kwa mikoa mbalimbali, alafu kwa pamoja sasa tutafute njia sahihi ambayo itatusaidia tuweze kupima sample za kutosha katika wilaya zetu mbalimbali za nyanda hii ya kusini, lakini pia kuweza kujua kama kweli chumvi ambayo iko kwenye soko letu la mikoa hii ya kusini ipo katika kiwango yaani chumvi ile ina madini joto ambayo ndio tunataka kweli mlaji wetu apate, na lengo kubwa ni kumlinda mlaji wetu ili apate chumvi yenye madini joto, ili asipate madhara yale ambayo yanaweza kutokea kama akipata chumvi ambayo haija na madini joto ya kutosha ambayo inatakiwa kwenye mwili wa binadamu.
Taarifa hii ya Joseph Mwaisango imesomwa kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.